Mume wa mzazi mwenzake na Harmonize amefunguka mazito kwenda kwa Harmonize baada ya kauli ambazo alizitoa Harmonize kuweza kumkera na kuona kwamba Harmonize amekuwa ni mwenye dharau. Sasa iko hivi, tunafahamu kwamba Harmonize ana mtoto anaitwa Zuu Konde, ana dada ambaye alizaa naye na kwenda kwa jina la Nana Shantel. Yule dada kwa sasa ni mke wa mtu ambaye ameolewa na bwana mmoja anafahamika kwa jina la Kiptango, ndo Instagram anatumia @Kiptango. Sasa Harmonize bwana alikuwa akifanyiwa interview, big shout out to Crown FM. Sasa walivyokuwa akizungumza naye akaulizwa ni kivipi anaweza kuwa na mahusiano na binti yake au akaacha binti yake akalelewa na mwanaume mwingine hali ya kuwa yeye yupo, kwa sababu mama yake na yule mtoto si ameolewa na mtoto anaishi na mama yake. It means kwamba mtoto analelewa na baba wa kambo. Kwa hiyo Harmonize alifunguka mazito akadai kwamba anamuheshimu sana yule mwanaume ambaye ni mume wa Mama Zuu kwa sababu ni baba bora kwa Zuu. Anasema muheshimu mtu ambaye anaishi na mtoto wako wa kike kwa zama hizi, kwa sababu zama hizi zina mambo mengi sana. Kwa hiyo ukiona mtu anaishi vizuri na mtoto wako wa kike unapaswa kumuheshimu. Akasema he's a good guy na muheshimu kwa sababu sijawahi kuona Zuu akicomplain kwa chochote, na naona kabisa anampenda mtoto wangu. Na akadai kwamba hata yeye na Mama Zuu hawajawahi kuwa wapenzi, walizaa tu, lakini kuwa na mahusiano yale ya baby nini hawakuwahi. Sasa watu wanajiuliza ilikuwaje mpaka mkapata mtoto kama mjakuwa wapenzi? Jibu linakuja, kuna ile kitu inaitwa one night stand, yani mmekutana tu siku moja hapo, labda mlikuwa kwenye party fulani hivi mkasema ah, bwana hebu njoo tuvutane hapa kidogo, kumbe mtu yuko zake kwenye danger, mambo yakawa mazito, hatimaye Zuu huyo kapatikana. Sio mara ya kwanza Harmonize kuizungumza hii kauli ya kudai kwamba yeye na Nana Shantel hawakuwahi kuwa wapenzi, na hata ndo maana mwanzoni mtu kama Sara aliyekuwa mke wa Harmonize ilimtesa sana kukubali kwamba yule ni mtoto wa Harmonize. Kuwa anamhudumia mtoto wake, analipa ada ya shule, analipa matumizi yake mengine, analipia kodi anapoishi, lakini bado anamheshimu yule mwanaume. Sasa kile kitendo cha kusema kwamba analipia kodi anapoishi Zuu na aliyekuwa Zuu anaishi na mama yake na baba yake wa kambo, kile kitendo ndo kimemkera. Yaani mbona unasema unalipia kodi anapoishi mtoto wako na ninaishi naye nyumbani kwangu, unakuwa unanilipia kodi hadi mimi, ina maana kumbe mimi naishi kwa kodi yako. Aliandika kupitia Insta story yake kwamba very disappointed, akamtagi pale Harmonize akasema unaendaje kujiongelesha kuwa unamlipia kodi wizard? Huyo kaka huwa anapenda kujiita wizard. That is very disrespectful. I'm not a poor guy. Ask about me. Respectful, put my wife out of your big mouth. You have your girl, talk about her, nigga. Naweza nikusomea Kiswahili bwana, hizi lugha zao ndo hivyo. Anasema kwamba niulizie, mi sio mwanaume maskini, I'm not a poor guy. Kwa heshima tu mtoe mke wangu mdomoni mwako. Kitendo nadhani cha Harmonize kusema kwamba hawakuwahi kuwa na mahusiano ila walizaa, sijui Mama Zuu ni mshikaji wake na una mtoto wako pale mwishoni akamwambia kwamba una binti yako, unaweza ukamzungumzia tu yeye na usimuhusishe mke wangu kwenye mazungumzo yako. Kitendo cha Harmonize kudai kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano na Mama Zuu na wana mtoto, na ni kama inakuwa inaleta dharau fulani hivi, na maana dada alikuwa ni muhuni. Na nakumbuka hata mtangazaji alimuuliza kwamba kuna video ilitrendi ukiwa na mzazi mwenzako mwisho kumpigia simu ni saa 12 jioni, hasa ukiwa na mahusiano na mtu mwingine. Let's say una mwanaume ulizaa naye au mwanamke ulizaa naye, lakini baada ya hapo ameolewa au ameoa mtu mwingine. Sasa ile baby mama sijui baby daddy, ukawa unapiga piga simu kwa mwenzako, inakuwa sio heshima kwa yule ambaye yuko naye. Sasa mtangazaji akamuuliza Harmonize, wewe mwisho saa ngapi kumpigia simu Mama Zuu? Akasema unajua mimi na Mama Zuu ni washikaji, lakini simpigiagi simu kwa sababu namuheshimu mume wake na ninamuheshimu Mama Zuu, ni mke wa mtu. Kwa hiyo sinaga zile kawaida za kukaa napiga piga simu ovyo, labda Mama Zuu anitumie meseji, mtoto anataka kuongea na wewe, basi nitampigia, nitaongea na Zuu, maisha mengine yanaendelea, lakini sina zile tabia za kukaa namsumbua sumbua kwa sababu naheshimu ndoa yake. Kwa hiyo Harmonize ni kama mazungumzo yake hayakuwa mabaya sana, ila nadhani lile neno kumlipia kodi ndio litakuwa limeleta ukakasi kidogo, kwa sababu hata niliona baadhi ya comment watu wengi walikuwa wanasema Mose Iyobo aende akajifunze kwenye kauli za Harmonize kumheshimu Kusa, kwa sababu baba mtoto hupaswi kumdharau mwanaume ambaye anaishi na mtoto wako, ukaanza kumletea shobo, ukamletea maneno ya dharau machafu kama ambavyo Mose Iyobo alifanya kwa Kusa. Komenti nyingi sana zilikuwa zinamwambia Iyobo njoo jifunze hapa kwa, yani hivyo wakawa wanasema Harmonize ana heshima. Nadhani ile neno la kumlipia kodi ndio litakuwa limeleta maneno mengi.
Limeonyesha kama si kitu kizuri. Unajua, mtu ambaye analipa kodi kutoka mfukoni mwake alafu asikie unadai unamlipia kodi, anaona umemvunjia heshima. Sasa hicho ndicho ambacho kimetokea kati ya HARMONIZE pamoja na stepfather wa Zuu Konde. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment. Kubwa zaidi, endelea kukaa na BORAMEDIA, tutazidi kukuhabarisha mengi ambayo yanaendelea mtandaoni. Bye bye.